Bana, dakika 90 za mchezo umemalizika kati ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi akiwaalika Dodoma Jiji FC na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Nimekutana na mashabiki wa Chalinze na wamenieleza kwamba wamekabidhiwa kama unavyoona jezi maalum na msemaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Mambo vipi kiongozi?
Bwana, nashukuru kwanza tuko salama. Jambo la pili tunawapongeza viongozi wetu wa Simba Sports Club kwa kutujali mashabiki wao, kwa sababu tangu tumetokewa na ajali walifanya zoezi la kutoa jezi na kuonesha kwamba wameguswa na ile ajali tuliopata mashabiki. Kwa hiyo leo msemaji wetu wa Simba Sports Club Ahmed Ali ametukabidhi jezi hii ambayo ilitembea kwenye viwanja vyote na wachezaji walikuwa wanaionyesha kuonesha jinsi walivyoguswa na lile tukio lililotupata. Kwa hiyo hatuna budi kusema tunawashukuru viongozi wetu wote kwa kutujali.
Hii ina maana gani kwenu? Watu wanaweza kaona ni kitu kidogo. Ina maana gani kwenu? Inaleta tafsiri gani kwenu nyinyi wenyewe mkiangalia namna ambavyo kama uongozi umeweza kuguswa na ukaweza kufanya kitu kama hichi?
Bwana, kwanza hii ni tafsiri kubwa sana. Ni tafsiri kubwa kwa sababu klabu kama klabu kuwajali, kujua kwamba kuna washabiki ni jambo kubwa sana. Ili kwetu limetupa morali mkubwa sana katika swala lote la ushabiki yani. Na kila matawi yote yamefarijika kwa hili lililoonekana kwa upande wetu ulioanza kutukuta. Ina maana kila mshabiki anajua kabisa kwamba sisi kumbe tupo, lakini viongozi wanajua na sisi tupo.
Kidogo matokeo ambayo mmeyapata leo unajisikiaje kwamba manake mnaelekea katika mchezo wa kimataifa, mmepata ushindi wa magoli 2-0. Mmejisikiaje?
Tumejisikia furaha kwa sababu huu ni mwendelezo. Na ukumbuke tunaenda kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua kombe kwa mara ya 5. Ina maana tunachosema ni kwamba hapa sasa hivi kila mtu ashinde za kwake, lakini mwisho wa siku tutajua hesabu iko vipi.
Ndio.
Sisi tunao. Hakuna mchezo hata mmoja tutakaopoteza.
Nimalize na katibu wa tawi la Wekundu wa Chalinze, Dizo, mambo vipi mtaalamu?
Bwana shoka hali mwanangu.
Fresh.
Amani kama zote.
Bwana, mmepewa hii. Sasa mara nyingi hii ni kama kumbukumbu kwenu. Mnaenda kuifanyia nini? Mtaiweka kwenye frame, mtaweka nini? Yaani kuhakikisha kwamba haipotei, ni kumbukumbu yenu, mlipata ajali na mmeweza kulikapa vizuri, lakini uongozi wenu umetambua kile.
Kwanza kabisa sisi tunaushukuru sana uongozi kwa hiki ambacho wametufanyia. Kwa maana hii inatupa sisi morali ya kuonyesha namna gani wanatujali. Hivyo basi mimi nasema hili tunaenda kuitundika pale ndani kwenye frame yetu ambayo ni ofisi ya tawi. Kwa hiyo sisi moja kwa moja hii kitu tunafanya kama vile yani swala la ushawishi mkubwa sana, ameendelea kutushawishi na tutaendelea kama kawaida kuhudhuria kila mechi kama tunavyofanya. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi kupitia kwa Ahmed Ali ambaye amekabidhiwa mzigo na umefika salama kama hivi. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka, na sisi tunaenda kufanya kazi ya kuiweka ndani ya ofisi yetu ya tawi.
Ndio, tuliambiwa mna kama event fulani ambayo mmeiandaa kuhakikisha kwamba mnawashukuru matawi ya mengine ambayo yamekuja kwa pole, mashabiki wa Yanga pia walikuja pamoja na tuseme wadau wa mpira kiujumla. Una nini itafanyika siku gani?
Hiyo tulikusudia wale ambao wamepata majeraha makubwa waweze kupata nafuu vizuri, basi ndo tutafanya hiyo. Kwa maana kufanya sasa hivi kabla watu hawajapata unafuu zaidi, yani wa kupona, itakuwa tunakosea. Kwa hiyo tunasubiri wakipona kabisa watu, basi na sisi hili tunaweza tukalifanya, tukaita conference kwa ajili ya kumaliza hili swala.
Ndio, shukrani sana.
Nashukuru ndugu yangu.